Cheo au kofi. Ikiwa huna cheo uwe na kofi. Kwa hivyo kama huna kofi mwambie badala ya kuku. Cheo au kofi. Lete vyeo na kofi. Haya mamlaka ambayo yatavishwa bendera hapa sasa hivi mbele yenu ni Mfalme Kaimu yuwamwapisha Mwanaisha wa Saidi kwa shughuli rasmi ya kumtambulisha kwenu Kilingeni, wa musisahau huyu ana mamlaka ya ulezi, sawa, katika panga hii yuwalea marohani wa panga hii wote, majini rohani, na yuwalea watu wanaokaa hapa kwa jambo la kiganga au la kiutabibu, yeye ndiye mlezi. Kwa hivyo amepewa haya mamlaka rasmi na Mfalme Kaimu. Aliwahi kufanywa shughuli, leo twamwapisha sababu hajaapishwa juu ya mamlaka haya. Majini wamedai hajaapishwa, sawa. Kwa hivyo aapishwe kiapo cha kuutumikia huu ulezi wa panga hii Mzimle, na alee majini na watu katika khairati zao, sawa, yani katika mambo mazuri ya kibinadamu na ya kijini rohani. Cha tena upande wa pili. Lete shikizo nyumbani. Huwa ni lazima katika utabibu au uganga, chombo chochote cha rohani kabla hajapewa au hajavalishwa kifukizwe. Tumeelewana? Na sababu kubwa ya kufukizwa ni kuwa kiweze kumwita, sawa, kiweze kumwita yule ambaye ni rohani aitwa.
Kumwita.
Na marohani wangapi?
Wawili.
Wawili. Wa kwanza aitwa nani?
Kombo Mwana.
Kombo Mwana, eh? Kombo Wa pili aitwa nani?
Mwana. Kigogo Ngoma.
Kigogo Ngoma, sawa. Hao wote majini wake wawili ambao wailea hii panga na kilinge chake.
Naam.
Huyu mmoja ni wa kiganga wa mapangani, huyu mwingine wa kilingeni wa shughuli, Na marohani wake wote wawili huyu bibi wameilea hii panga, Tumeelewana? Hao wote mliwasikia majina, Ni katika sheria za jini au rohani atoe jina lake ajulikane ni nani, Si masala ya kuwa yeye hatambuliki, sawa?
Yes.
Baba juu. Wala hospitali kule.
Vizuri. Katika sheria za marohani au majini wema ni kupatikaniwa mlezi wa kuwalea. Hata kama we rohani wako apanda nyumbani, lazima yule rohani awe na mlezi wake, ndipo anapopeleka kilio chake. Yule rohani akiwa na huzuni, ndipo anapopeleka kilio chake. Sasa cheo cha ulezi katika panga hii ya Mzimle kina mambo saba. Mojawapo, huyu ndiye mwenye mamlaka kwa sababu ndiye mlezi wa panga. Jini yoyote akiwa na kilio amlilie, shaelewa. Na vile vile huyu ndiye mlezi wa panga hii mwenye mamlaka kwa kuwa na ulezi wa kumpiga nyungu jini yoyote, eh? Nyungu. Na vile vile huyu ndio ana ulezi wa kumpakatisha jini, eh? Si mtu, si kiti, si wewe binadamu. Jini wako huja mahali akawa na daraja la kutaka kupewa mamlaka ya kupakatishwa. Kwa hivyo huyu ndio upakata jini. Kwa nini awe ni yeye ndio mpakataji wa jini atakayempakata jini? Kwa sababu mtu mwenye kufanya kazi kubwa kama hiyo, daraja kubwa kama hilo au cheo kikubwa kama hicho, atakiwa awe ni mtu ambaye naye ana jini mkubwa, ushaelewa?
Mm.
Naye ana jini mkubwa ambaye si mmoja, sawa?
Ana jini mkubwa.
Majini wawili kwenda juu, tena wale majini waujua ule ulezi, eh?
Mm.
Sheria moja ya ulezi ni kwa yule ambaye alea majini, roho yake ile nitakata, eh? Iko tohara na kila mtu.
Yes.
Asiwe ni mtu wa vinyongonyongo, ugomvi ugomvi, hasadi hasadi, au sio?
Naam.
Atawahasiri majini, au sio? Marohani atawa nini? Atawatia nyongo, huzuni na atawabagua, ushaelewa? Au atawatetanisha. Sasa huyu mamlaka anayopewa na Mfalme Kaimu ambayo ni ya ulezi wa panga hii, kuwalea marohani na binadamu wanaokamali hapo wanaopalea, ana uwezo huo kwa sababu anao majini kupita mmoja kwenda mbele, tena wenye uwezo wa kulea, ushaelewa? Kwa mfano hapa kuwe na shughuli ya kupungua mtu, yuwapo uganga au apewa ufalme wake. Katika sheria za shughuli kutakuwa na nini? Kutakuwa na kitindo. Lazima kutakuwa na vitindo. Kutatindwa ng'ombe au mbuzi kwa ajili ya shughuli, sio? Sasa huyu mbuzi au huyu ng'ombe au kuku wa shughuli ya pungo, huyu ndio atakayemlea. Waona siri ya uganga? Huwezi kwa ati leo mtu yafanywa shughuli, mnyama enda nunuliwa leo leo sokoni au enda nunuliwa leo leo shamba, haiwezekani. Ikiwa ni pungo ya kweli na mjini ni mlezi amemlea kiti wake na atakuwa uganga wake rasmi, lazima awe na mnyama wa kulea, na mnyama yule wa kulea ambaye atatimia zaidi si chini ya miaka miwili, awe lazima atalelewa na huyu. Kama mbuzi ataletwa apewe huyu amlee kwa miaka mingapi?
Miwili.
Kwa sababu yule mbuzi atakayepandishwa juu siku ya pungo, yule mwenye pungo awe ni mbuzi ambaye ni wa ulezi, ushaelewa? Si wa kununua. Maana wa kununua iza kaja kichaa, wa kununua iza kaja nini anti wa sihiri, ushaelewa? Saa nyingine shughuli watu wafanya kama hizi, wakati wa pungo mbuzi aletwa ili huyu mwenye shughuli aonyeshwe jini kitwani kwake, amkubali, ninamkubali huyu mbuzi wangu, sadaka yangu hii ninaikubali na ninapenda. Lakini sasa ule mbuzi afanya kichai, wampiga pembe huyu mwenye kupungwa, aleta hasara, badala yake huyu apelekwe masipitali au enda mbio. Siku ya shughuli mfika, Ankata kamba enda mbio mbuzi, atafutwa. Ifika wakati atakiwa sasa mbuzi kwa shughuli hayuko. Kwa hivyo huwa kwazuiliwa kusije kukatokea nini? Kukatokea upungufu au kukatokea hasara, eh? Sasa ili pengine yule mbuzi akagulike katika kuwa si mwandazimu, si aliyerogwa, ni apewe huyu mlezi kwa shughuli yako wewe, amlee mbuzi. Ushaelewa? Kwa muda wa miaka 2 atamtatua, atamjua ugonjwa wake na atajua kama yuwafaa kwenye shughuli, eh? Maana mbuzi yule huwa hafai kuwa na kiungo kimpungua. Ushaelewa? Daraja nyingine la ulezi wake huyu ni kuhakikisha kuwa amepasisha jini wake apande kitwani, jini wa huyu aseme huyu mbuzi yukamili, hana kiungo kimpungua. Ushaelewa? Isijekuwa kwaletwa kinyama kumbe maskini mnyama yule ni nini? Ni kiwete. Sasa wewe wataka huyu apungwae jini kwa mnyama kiwete, wataka pengine rohani wake aigize lile tendo. Maanake aweza kaigiza yule rohani wa mwenye kupungwa, kwa nafanywa stizai, naletewa picha ya kiwete, sura ya kiwete. Kuanzia leo na mimi na wakibete, na mimi leo napinda au navunda. Aweza rohani akamfanya mwanadamu akawa kiwete, kwa sababu rohani mwenyewe kiwete. Ushaelewa? Mkiwete. Ndio katika kasoro ndogo ndogo kama hizi za utabibu huwa lazima kwenye kila panga kuwe na mlezi. Mlezi huyu pia yuwazuia mabaya kwenye panga, kusifanywe nini? Kusifanywe uchawi. Panga si mahali pa uchawi, wala si kuzimu, mahali pa watu waliokufa. Ushaelewa? Huletwa viungo vya watu waliokufa. Sasa mlezi huyu afaa katika kuilea kwake panga aihakikishe panga kuwa ni sehemu bora ya utabibu au ni mahali ambako hakuna kitu kichafu. Kusiwe hata na mfupa wa nguruwe. Maana waganga wengine panga zao wazika viungo vya nguruwe. Kusiwe na hayo, uchafu aina yote usiweko, kuwe na ule uzuri na uswafi, sio? Sasa huyu leo baba yuampa mamlaka rasmi, mumeona nyote mmeshuhudia akivishwa, sawa, hapa na mfalme Kaimu rasmi. Hakuna atakayekuja aseme hamtambui, sawa?
Naam.
Hakuna jini wala binadamu atakayesema nini hamtambui huyu kuwa ni mlezi.
Hamtambui.
Uolezi alikuwa na nani? Baba yuwadunga hii pini sahihi rasmi kumkabidhi mamlaka kwa mkono wake akiwa kitwani kwangu, Kwa hili tambi la bendera ya ufalme wake limeshusha tena mamlaka au limeleta tena cheo cha ulezi wa panga kumpa Mwanaisha wa Saidi, na kitoa chake rasi yake yenye marohani wawili wakubwa, ambaye wa kwanza ni nani?
Kombo Mwana.
Kombo Mwana, na wa pili Kigogo Ngoma.
Kigogo Ngoma.
Hao wote wamelea hii panga na wameitwa wakiwa hawajaitika wakaitika, sawa? Leo cheo cha ulezi twafurahi, Pangani tunaye mlezi, ama sio?
Ndiyo.
Tunaye.
Tunaye.
Katika yale mamlaka yanayotakiwa mahali hapa 11, mojawapo ni ulezi wa panga, mlezi. Na mlezi tunaye, na baba pia amuitika, amuimba kumtangaza, sawa? Sawa? Naam. Huyu ni naibu wa kinara wa panga hii, Nitamweka mkono wa kushoto, Wa kushoto. Huyu ni naibu wa kinara, Huyu ni kinara mwenyewe. Huyu ndio kigogo wa panga hii aliyenua uongozi wa Kaimu pamoja na miliki yake, na mpaka leo majini wamheshimu na wampenda sana. Mamlaka haya huwa lazima kinara amwekee mkono na naibu wake, sawa? Wamwekee mkono, mkono mmoja tu wa kulia. Kulia ni upi? Kulia. Wamwekee mkono, wamuongoe kwenye mashikio yake, Ongoleo lake, kisha watuimbie tutangane. Zumari itike. Naam. Anzi.
Bismillahirrahmanirrahim. Anzia.
Na mlezi we, Mzimle ana ulezi we, Mwanaisha binti wa Saidi ni wa majini marohani. Kigogoni we, Kigogoni koma ya watu leleni we, na tunguri we, na tunguri ya Pangani we, ilelewe ni ugangani we, wema wake niongoe nipigiwe kitumbua ulezini we, ulezi wako we, ulezi wako, ulezi wako we, ni majini kilioni waugua we, walia majini kilingeni we, ulezi ni nyota yako we, ulezi ni nyota yako we, lingilingi wende chowe, ulezi ulale Pemba we, na nyayo jumba la Mtwana we, siku siku we ugangani useme naye rohani we, nimjue mlezi nani we, mwana jini nitani we, ni utongoe wa Pangani we, na wakengele wangu ng'ombe, nimfunge kono mdaku we, nimkomesha wenuko we, na tumbo la mbuzi liozelewe, siri ya ulezi wangu we, haipungiwi mdaku we, na chozi la jini wangu we, ni wewe mlezi wangu we, usimche mwanga we, usimche, usimche mwanga we, ukimcha mwanga we, tunguri yangu we, lalile uganga wa majini we, niogeni maji ya mvua na ya panga ya kawile we, na usile ugangani we, ukasema huna jini wa rohani we, una jini wa kichwani we, ala wangu mrehani we, anile ugangani we, na tunguri ya pangani we, ulezi wako we Mwanaisha, ulezi wako we, ni mlezi wako we, Mzimle mlezi wako,
Cheo cha tabia, cheo.
Ulezi wako we Mwanaisha, ulezi wako we, ni mlezi wako we, Mzimle ulezi wako.
Ulezi wako we Mwanaisha, ulezi wako we, ni mlezi wako we, Mzimle mlezi wako,
Kofi nne. Moja moja na cheo.
Ulezi wako we Mwanaisha, ulezi wako we, ni mlezi wako we, Mzimle mlezi wako.
Ulezi wako we Mwanaisha, ulezi wako we, ni mlezi wako we, Mzimle mlezi wako,
Ulezi wako we Mwanaisha, ulezi wako we, ni mlezi wako we, Mzimle mlezi wako. Ulezi wako we Mwanaisha, ulezi wako we, ni mlezi wako we, Mzimle mlezi wako. Wako we Mwanaisha, ulezi wako we, ni mlezi wako we, Mzimle mlezi wako. Ulezi wako Mwanaisha, ulezi wako Ni mlezi wako Mzimle mlezi wako.
Mio zumari ya panga, mio zumari, mio zumari ya panga, mio zumari, na ninyi majicho lale usiku wangu jana, mlezi wa kilinge nani amlishe kaimu.
Mbio zumari ya panga, mbio zumari, mbio zumari ya panga, mbio zumari. Alinyi majicho lale usiku wangu jana, mlezi wa kilinge nani amlishe kaimu.
Mio zumari ya panga, mio zumari, mio zumari ya panga, mio zumari, na ninyi majicho lale usiku wangu jana, mlezi wa kilinge nani amlishe kaimu.
Mbio zumari ya panga, mbio zumari, mbio zumari, mbio zumari ya panga, mbio zumari. Ni majicho lale usiku wangu jana, mlezi wa kilinge nani amlishe kaimu.
Eh?
Mbio zumari ya panga, mbio zumari, mbio zumari ya panga, mbio zumari.
Eya!
Aninyi majicho lale usiku wangu jana,
Haya we!
mlezi wa kilinge nani amlishe kaimu.
Dakika moja. Pakatwa. Pakatwa ondoke.
Mbio zumari ya panga, mbio zumari, mbio zumari ya panga, mbio zumari. Aninyi majicho lale usiku wangu jana, mlezi wa kilinge nani amlishe kaimu.
Eya! Eh? Wazubara.
Mbio zumari ya panga, mbio zumari, mbio zumari ya panga, mbio zumari.
Kaimu asimcheze, mtabadilisha nyumba mchanganye mpaka baba tusaidia.
Aninyi majicho lale usiku wangu jana, mlezi wa kilinge nani amlishe kaimu. Mbio zumari, mbio Alinyima jicho lale usiku wangu jana. Mlezi wa Kilinge nani amlishe kaimu? Mlio wa zumari ya panga, mlio wa zumari. Mlio wa zumari ya panga, mlio wa zumari. Alinyima jicho lale usiku wangu jana. Mlezi wa Kilinge nani amlishe kaimu?
Na
Naam.
Au watumwa mimi.
Waungwana.
Ah. Nitongoe au niuke mie?
Siondoke.
Ah. Nitongoe au niuke?
Tongoa.
Tongoa, tongoa.
Ah, nitongoeni basi. Eh? Nitongoeni.
Mlezi wako.
Eh?
Nakuja kumpa daraja mlezi wako.
Nitongoeni.
Mwapishe mlezi wako.
Ha?
Muongeoni basi mungowe ungini
Ah.
ukawaliae aliliae kukumo oyae aliliae kukumoe natunushi nae atongoe yaliyomo tena yamumo oyae yaliyomo tena atipanga nantigani huko kwa nguruma ye ndani ka walia ye.
Ah. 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 Eh, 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 itika. Eh, eh, eh. Ah. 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 Eh, eh, eh. Eh, eh. Ah. Ah. Ah, ah, ah. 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 Ah, ah. Eh. Ah. Ah. Ah, ah. Eh. Eh. Ninguruma basi.
Kombo ewe kombo, enda ifungaje ng'ombe waifunga uchanja ule kadinga yaya.
Ah, ah. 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 Eh.
Kombo
Eh.
Sionewe mwana valiwe amewe na sharubu awe mama we mkave chini we amkavile mgombatizi kumbe mwana abawe kiganja ende nacho e pwani ya Pemba aliye na majini vanitongoe e mwana wa kijini vanitani jangwani nije mlime kwani miewe sina koma ya winge mbona wanikavile kidaziwe na mlezi wangu we na mtwale na mtwale mlezi wangu na mtwale na mtwale mlezi wangu.
Haya.
Yeah! Yeah!
Namtwale mlezi wangu namtwale,
Na mtwale mlezi wangu na mtwale.
namtwale mlezi wangu namtwale,
Hamna sauti ya mwana kuku.
namtwale mlezi wangu namtwale,
Uende uganga we nyimbo sikusema.
namtwale mlezi wangu namtwale, namtwale mlezi wangu namtwale.
Mbona kaumumbi yo sauti zenda nako kifa wazena ni muvile. Hakuna mtu mwenye sauti ya ndime yedume tawetu makoro matokorozi. Hakuna mwenye komo.
Kunazo baba.
Mbona mwawika kama jogo we alfajiri.
Tutaitwanga kinanda.
Hebu tongoa we hatwele
Na mtwale mlezi wangu, na mtwale.
awe uvunda we. Enani mdubuda enani ataitika mwenye sauti ananda na uganga we. Hey, mvumanyuki we atoke.
Aya, jitolea atoke atoke.
Hakuna mvumanyuki.
Yupo.
Mbona mu kamtowele tu mwatu watu kama mfano wa maji ya tungi.
Yupo baba.
Kamwe hanani nani wike basi.
Yupo baba. Naibu. Wika mama, wika.
Namtwale mlezi wangu namtwale, namtwale mlezi wangu namtwale, namtwale mlezi wangu namtwale, namtwale mlezi wangu namtwale, namtwale mlezi wangu namtwale,
Tika we.
namtwale mlezi wangu namtwale, namtwale mlezi wangu